Nipo na mchambuzi wa michezo kutoka Tanzania Bara Hussein Mbali ni Tagato Tagato, langu jina ni Fatma Juma. Tagato, habari yako?
Salama?
Mzima.
Umepona eh?
Nimepona, namshukuru Mungu nimesalimika.
Jambo la heri kwa kweli, jambo la heri.
Tuanze na mechi jana ambapo ilichezeka Young Africans dhidi ya KMC pale uwanja KMC Complex, ambapo watu wengi wameenda mbali kusema kwamba kocha Pedro Goncalves mtindo ambao alikuwa ameingia nao ni kama mtindo ambao amewacha Romain Folz katika kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako umeonaje?
Actually ni kweli kwa sababu ukitazama hamna mabadiliko makubwa sana kutoka kwa Romain Folz, badala yake amefanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Mfano kwake nafikiri Mohamed Hussein ni chaguo namba 1, alafu Boka ndo anafuata. Then ukitazama pia kwenye kiungo amefanya mabadiliko kidogo. Nafikiri Duke Abuya anapata nafasi ya kuanza mbele ya Aziz Andabwile. Hayo ni mabadiliko kidogo ambayo yameonekana kwa Pedro Goncalves. Lakini ukitazama Young Africans ya Pedro Goncalves ni mapema sana kuanza kuijaji sasa hivi kwa sababu ya muda ambao kocha ameupata. Nafikiri mashaka ya wengi ni namna ambavyo Yanga ilicheza kwa karibu dakika 60, 65 mpaka 70, jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza kwa ujumla wake. Unajua ni watu wanaijaji Young Africans kwa mtindo na namna ambavyo imecheza ni kwa sababu imecheza na timu dhaifu sana kwenye ligi kwa msimu huu. Unajua KMC mpaka jana ni mechi yao ya 6 wanacheza, na kwenye hizo mechi 6 wamefungwa mfululizo mechi 5, mfululizo wanafungwa mechi 5. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo watu wengi walitegemea Young Africans atashinda very comfortable, na waliamini wasingepata ugumu ule ambao ulitokea kwa karibu dakika 65 mpaka 70 za kipindi zile za kwanza kwanza, zile dakika 65 mpaka 70 hivi nafikiri kulikuwa kuna shida ambayo ilikuwa inatokea. Mimi nimeona shida kwenye maeneo kadhaa ambayo kwangu nafikiri ndio kazi kubwa ambayo Pedro Goncalves anatakiwa kwenda kufanyia kazi kabla hajakwenda kwenye mechi zile, hasa mechi ya CAF ya group stage ambao wanakwenda kucheza nafikiri karibuni hapo. Moja kwanza, nimeiona shida ya fitness ya baadhi ya nyota wa Young Africans bado inaendelea. Unajua watu wengi wasichokijua, ndani ya miezi kama 12 hivi 11 10, Young Africans wamebadilisha wataalamu wa fitness watatu. Kuna yule aliondoka wakati wa Gamondi, nakumbuka pia na kocha Romain Folz pia wakati anaondoka mara ya mwisho hapa, huyu aliyeondoka unajua ni watatu. Alafu kuna ule mwingine aliondoka katikati pale, kama kumbukumbu nzuri mnazo hizo. Kwa kuna watu watatu wataalamu wa fitness wameondoka. Nafikiri kwenye mazingira ya kutengeneza program za fitness imeleta shida kwa Yanga, na ndio jambo ambalo linaanza kuonekana waziwazi sasa hivi kwa baadhi ya nyota. Kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawaona wana work rate kubwa sana, sasa hivi unaona kidogo huoni ile nishati ambayo walikuwa nayo. Mfano mzuri ni kama Maxim pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana energy ya kufanya mambo mengi makubwa. Duke Abuya unaona taratibu taratibu ndio kama wanaanza kuanza kuingia hivi kwenye mazingira ambayo tulikuwa tunazoea. Na nasema haya kwa kuichukua Yanga jinsi ambavyo ilikuwa. Unajua bahati mbaya ni kwamba unaiangalia Yanga hii unaifananisha na Yanga ambayo ilipita. Yaani unajaribu kuangalia mazingira ya Yanga hii na Yanga ile unaifananisha kwa sababu moja. Wachezaji ni wale wale, mazingira ni yale yale, kilichobadilika ni benchi la ufundi tu. Na pengine message inataka nini, ina message kwa wachezaji ni ipi, anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani na akafanya kitu gani. Inawezekana hayo ndio ambayo yamebadilika, lakini personnel ni wale wale, kwa maana wachezaji wale wale, Max ni yule yule, Duke Abuya ni yule yule, au wengine wote kina Clement Mzize wachache ambao wameingia. Kwa hiyo nimeiona hilo tatizo wanatakiwa kulifanyia kazi kwenye issue ya fitness, na as I told you ni kwamba wameondokewa na wataalamu wa fitness karibu watatu kwenye kipindi cha miezi kama 10 hivi, 11, 12 hivi. Wameondoka wataalamu watatu, kwa hiyo lazima kwenye eneo hilo kutakuwa kuna hayo mazingira ya kusheki. Lakini eneo lingine ambalo naliona ni Young Africans kukosa nafasi. Hili linaonekana ni tatizo ambalo linaanza kuwa sugu ndani ya Young Africans. Pedro Goncalves anatakiwa kutafuta solution ya namna gani ambavyo anaweza kupata magoli kutoka kwenye maeneo mengine ama kutoka kwenye wachezaji tofauti tofauti ndani ya kiwanja, mbali na Prince Dube peke yake ama mshambuliaji yoyote wakati ambaye atacheza, awe Prince Dube ama awe Andy Boyeli, yoyote yule ambaye atacheza, lakini kocha anatakiwa kutengeneza mazingira ya kupata mabao maeneo mengine ya kiwanja ili aweze kushindana vizuri kwenye zile mechi za CAF. Mechi za CAF zilivyo, mazingira yake ni magumu sana. Inawezekana kwenye mchezo mzima kwa dakika 90 ukapata nafasi clear labda mbili au moja tu. Inamhitaji mshambuliaji ambaye ni makini kuitumia nafasi hiyo hiyo moja, mechi hiyo imeisha. Unanielewa? Mimi sina shida na Yanga kuzuia. Sina shida hiyo. Wanafanya kazi nzuri sana kwenye kuzuia na wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini washambuliaji hasa Prince Dube, nafikiri msimu uliopita pia alianza hivyo hivyo akiwa na changamoto, lakini msimu huu naona kama situation imekuwa worse zaidi. Na nafikiri kwangu ziko njia nyingi za kutibu tatizo kwa mchezaji kama Prince Dube akiwa anapitia kwenye mazingira kama haya ama mchezaji mwingine yoyote. Kuna njia nyingi sana walimu wanatumia. Ipo njia moja ambayo mimi nafikiri inaweza ikamsaidia Prince Dube kwa sasa, na nafikiri apunguziwe dakika za kucheza, kwa maana ya awe anaingia badala ya kuanza.
Njia gani?
Akipunguziwa dakika za kucheza, mfano akapewa dakika 20, 25 au 15 za kumalizia labda. Huyo ni Tagato sasa nawaza. 20, 25, 15 za kumalizia labda. Inaweza kumtengenezea kwenye mazingira ya kwamba akaamini nafasi anayoipata ndio nafasi ya dimu na inaweza isitokee tena, kwa sababu nafasi aliyoipata ya kucheza na muda aliyoupata ni mdogo zaidi kuliko akianza. Akianza pengine mentality inaweza kuwa nimekosa hii, nitapata nyingine, nitapata nyingine na nyingine, alafu akashindwa kuzipata, ikamtengenezea mazingira magumu zaidi yeye mwenyewe. Nafikiri kumlinda kwa sasa na situation jinsi ambavyo ilivyo, mazingira yake kisaikolojia na kila kitu, nafikiri ni muda wa kumpa nafasi ya kukaa bench na kujitathmini, kuiangalia game na kuona namna gani ambavyo anaweza akabadilisha akiwa anatokea kwenye bench. Inaweza kumlinda na kumsaidia mchezaji kama Prince Dube ambaye anapitia kwenye wakati mgumu wa sasa, hasa kwenye kufunga. Unajua all round Prince Dube anafanya kila kitu sawa sawa. Kushoto atakwenda, kulia atakwenda, atalinka play vizuri, lakini nafikiri anapata tabu kuchukua mpira kuukwamisha kwenye wavu. Hapo ndiko ambako anapata tabu. Sasa ili kumlinda kwenye haya mazingira asipotee kabisa, nafikiri mwalimu na benchi la ufundi wanatakiwa kufanya tathmini nzuri ya kuona namna gani wanaweza kumsaidia, lakini moja ya njia nzuri ni kumpunguzia walau dakika za kucheza ili apate nafasi ya kujitathmini vizuri na kuiangalia game na kuisoma vizuri, kisha anaweza kuja kufanya jambo zuri. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo mimi nafikiri Young Africans wanatakiwa kuyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa kuelekea katika ile michuano ya CAF ambayo wanakwenda kucheza hasa group stage. Lakini eneo lingine kubwa ni muundo pia wa kiuchezaji. Kama inawezekana ni wakati sahihi kwenye nyakati kama hizi ambazo nafikiri watacheza mechi moja. Baada ya pale watapata, kwa sababu mimi kwa taarifa nilizonazo nafikiri baada ya mechi ya CAF ambayo watacheza Yanga, nafikiri hakutakuwa na ligi mpaka baada ya AFCON ambayo itaanza Disemba. Nafikiri utakuwa ni wakati mzuri wa Pedro Goncalves pia kufanyia kazi muundo wa timu kiuchezaji, kwa maana ya setup ya timu kwa ujumla wake, mpira ukitoka kwa nani unatakiwa uende wapi, ukafanye nini, kama vile ambavyo Young Africans tulikuwa tumeizoea ikiwa inacheza.
Tuje upande wa pili wa Simba Sports Club ambapo hawa walicheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini wakaweza kufanya comeback ya maana na kuweza kuondoka na alama tatu pale katika uwanja wa General Isamuhyo. Katika kipindi cha kwanza kuna namna kama walionekana Simba wameyumba yumba, kuna namna na kocha manager Pantev, Dimitar Pantev, ambapo alikuwa amewaweka benchi wote wakina Jonathan Sowah, wakina Morris Abraham. Kwa upande wako umeuonaje kwanza pira tatu pila mimoshi?
Actually nafikiri kwenye kitu ambacho watu wengi nadhani hawajakitazama vizuri, nafikiri kocha Pantev, sitaki kusema kwamba manake inanipa wakati mgumu kuamini kama ni manager, kwa sababu kazi nyingi ambazo anazifanya kazi za mwalimu.
Manager, manager, manager. Manager kwanza.
Lakini anyways, kama Simba wenyewe walivyosema, manager mkuu of course, kwa kazi nyingi ambazo anazifanya na shughuli nyingi ambazo anazifanya, anafanya kazi za kama kocha mkuu.
Ah, utakuamini kama vile ni manager.
Anyways, huko ni sehemu nyingine tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Manager Pantev kwa kiasi kikubwa, moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakitazami vizuri nafikiri, na pengine labda wamekitazama lakini hawajakiangalia vizuri, nafikiri ni miongoni mwa walimu wachache ambao wana uwezo wa kusoma vizuri mchezo na kufanya mabadiliko kwa kadri ambavyo inahitajika. Niliona hilo akiwa na Gaborone, Ukitaka kuliamini hivyo, tazama ile mechi ya Gaborone, angalia jinsi ambavyo Gaborone walicheza na Simba kwenye kipindi cha pili, jinsi ambavyo mambo yalibadilika, na mechi ya pili hasa pia walikuwa bora sana kipindi cha pili. Ni mwalimu ambaye wakati mchezo ukiwa unaendelea ana uwezo wapi abadilike, kifanyike nini ili kufanya mabadiliko chana kwa timu yake na kuendelea kufanya vizuri. Anapata tabu pengine, yes, kwa namna ambavyo anakuwa na approach mchezo, lakini anajua vizuri sana tiba ya matatizo ambayo yeye mwenyewe aidha anakuwa ametengeneza au yametengenezwa na mpinzani wakati mchezo ukiwa unaendelea. Nimeliona hilo akiwa na Gaborone akicheza dhidi ya Simba, mechi ile ya kwanza, kipindi cha kwanza hakucheza vizuri sana. Simba akafanikiwa pia kufunga mabao kwenye kipindi cha kwanza. Nafikiri kipindi cha pili uliona jinsi ambavyo mambo yalibadilika. Mechi ya pili pia, kipindi cha pili mambo mengi sana yalibadilika. Mechi dhidi ya Nsingizini akiwa kocha, akiwa meneja wa Simba, jinsi ambavyo pia alifanya hasa kipindi cha pili pia unaweza kukubaliana na mimi, mabadiliko ya kumuingiza mchezaji kama Kibu, Morris Abraham yalikuja kuleta kitu cha tofauti kidogo kwenye ule mchezo ambao walicheza away. Pia kipindi cha pili akicheza na Nsingizini pale Benjamin Mkapa, jinsi ambavyo aliweza kuitransform team kutoka kwenye namna ambavyo ilikuwa ikistruggle kwenye kipindi cha kwanza na kitu ambacho alikuja kukibadilisha kipindi cha pili ndicho hicho hicho ambacho kilikwenda kutokea pia kwenye mchezo wa JKT Tanzania. Kwa ni miongoni mwa walimu wachache ambao wanaweza kufanya mabadiliko chanya kwa timu yake hasa wakati mchezo ukiwa unaendelea. Lakini sasa turudi kwenye hoja ya msingi ya kwa nini aliamua kuwaweka bench Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Ni ukweli usiopingika kwamba hawa ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa ndani ya Simba kuanzia msimu uliopita na hata msimu huo. Na hata yeye mwenyewe meneja Pantev kwa kiasi kikubwa anatamani kuwa na Ahoua pamoja na Mpanzu kwenye kikosi chake chochote ambacho atakuwa anakitengeneza. Lakini nini kinatokea? Hawa ni wachezaji ambao msimu huu hawajaanza vizuri. Performance zao generally sio nzuri kwa jinsi ambavyo wanacheza. Ahoua sio yule tena, kuna vitu vingi anapata tabu, pengine jinsi ambavyo alikuwa anatumika msimu uliopita, wapinzani wengi wameweza kumsoma na wamejua namna gani ya kwenda kudhibiti zile nafasi na mianya ambayo alikuwa akiitumia. Yes, bado ni mtaalam sana kwenye mipira ya kutenga, set play ni mzuri sana. Hilo liko wazi kwenye maeneo mengi huwa amekuwa anafanya, ameprove sana msimu uliopita, lakini hajaanza vizuri kwa jinsi ambavyo anacheza na timu inacheza. Elie Mpanzu hivyo hivyo alionekana yuko down sana kwenye baadhi ya game ambazo alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Ilimbidi mwalimu kutuma ujumbe, na mimi naamini kuwaweka bench ilikuwa ni sehemu ya kutuma ujumbe kwamba na kuhitaji Mpanzu ukiwa kwenye ubora na kuhitaji Ahoua ukiwa kwenye ubora. Usipokuwa kwenye ubora, hata kama ukiwa Eli, hata kama ukiwa Ahoua, utakaa kwenye bench. Anaye train vizuri mazoezini ataanza. Na ujumbe kwangu mimi nauona umetiki, kwa maana ya wachezaji wote ambao waliwekwa bench ni kama wameipata ile message ambayo mwalimu aliituma. Tazama Mpanzu alivyoingia, utakubaliana na mimi na yeyote yule ambaye atakuwa anaitazama video hii. Mpanzu alivyoingia, kuna kitu kikubwa sana kilibadilika kwa Simba upande ule wa kushoto ambako alikuwa anacheza Mligo. Unajua Mligo ndo kwa kiasi kikubwa alikuwa anafanya kazi kubwa ya kiubunifu, na huyo ni wing back, unajua eh? Kuna mambo mengi yalikuwa hayaendi sawa, hayaendi vizuri wakati akiwa Abudo anacheza upande ule. Baada ya kuingia Elie Mpanzu, vitu vingi vikaanza kuonekana rahisi kidogo, na ameonekana sharp pia Mpanzu, ameonekana na uharaka wa kufanya maamuzi ya kuamua mpira uende wapi kwa nyakati gani na nini ambacho akifanye, jambo ambalo kwangu mimi naamini ni message ambayo alitumiwa na kocha wake imemwingia vizuri. Ahoua, yes, watu wanaweza kusema hawakumuona sana, lakini mimi kwangu nilimtazama kwenye maeneo kadhaa. Moja, alikwenda kusimama katikati na kuifanya timu iwe yeye ndo awe muunganiko wa kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji, kuhakikisha kwamba anakuwa kama gundi. Inapokwenda kushambulia timu anaongezeka as numbers, na yeye anaongezeka kama mchezaji mwingine wa ziada, na timu inapokuwa inazuia anaongezeka kama mchezaji wa ziada. Morris Abraham, we all know, mara nyingi anapopata nafasi ya kucheza, ikifika kwenye sehemu ya kuonyesha nini anacho, anakionyesha. Ameonyesha kitu kizuri sana, na kwangu nafikiri Morris Abraham ndiye mchezaji anayempa headache zaidi meneja Pantev kuliko mchezaji mwingine yoyote. Morris bwana, katika ubora wake ana uwezo wa kucheza kama winga wa kushoto, katika ubora wake ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, ana uwezo wa kucheza kama namba 10, ana uwezo wa kucheza kama namba 8. Headache kwa mwalimu ni kwa sababu wakati mwingine anajiuliza muweke sehemu gani zaidi ambayo inaweza kuonyesha ule ubora wake ambao anao. Lakini kwenye maeneo haya yote Morris Abraham ni miongoni mwa wachezaji ambao Wana kiwango kizuri, amekionyesha juzi na amekuwa akikionyesha mara kwa mara ambako akiwa anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu naamini message aliyoituma imefika na imefika vizuri, na kama ataendelea kwa mtindo wa namna hii, naamini wachezaji wengi wa Simba ambao walikuwa wamebweteka wataanza kunyanyua soksi zao na kupambana zaidi.
Shukrani sana.
Asalamu alaykum wa alaykum.